Turejee humu nchini ambapo tunakutana na Isaiah Kosgei kutoka kaunti ya Uasin Gishu, jamaa aliyejibidisha kwa udi na uvumba kupitia mbio za uhisani ili kutafuta hela za kuwafadhili watoto wenye mahitaji maalum pamoja na kujenga madarasa na hata maabara. Kosgei mwenye umri wa miaka 50 hukimbia takriban kilomita 150 kila wiki ili kunoa makali yake kwenye riadha. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Ukimtizama utadhani ni kijana barobaro mwenye damu changa iliyochanganywa na mwonekano wake. Huyu bwana amekula chumvi nyingi. Alipoazimia kurejea katika shule ya upili akiwa na umri wa miaka 37, wengi walidhani alitia mkono gizani asijue atakachonyaka, ila amewafadhili watoto 28 pamoja na kujenga madarasa, maabara na hata maktaba. Mnamo Ijumaa Januari tarehe 26, akiwa na wanariadha mabingwa katika upeo wa kimataifa, walikimbia mbio za kilomita 21, dhima kuu ikiwa kujenga madarasa ya shule ya upili ya Sisiobei na ile ya Ziwa katika kaunti ya Uasin Gishu.
After finishing my high school at the age of 41, I decided to form this organization when I was in Form 3. The reason of making this organization or starting this organization was now I've succeeded to go back to school at my age of 37. We have children from humble background who are the victims like me, because I was a victim of children who did not get opportunity to go to school when they were young. So I decided, like, I will be a whistleblower. I will be their advocate to shout on behalf of other children from humble background to go back to school. That is what has been keeping me at this age. I am now going to celebrate my 50th year at the middle of this year. So I want to say age is just but a number, and age cannot stop me running.
Licha ya changamoto tele ya uchukuzi katika barabara kuu ya Eldoret kuelekea Ziwa, Kosgei alihakikisha kwamba wametekeleza maazimio yao. Anasema kwamba changamoto alizopitia akiwa na umri mdogo zimemsukuma kuwasaidia watoto kutoka jamii zisizokuwa na nafasi.
And I will run so long as my legs are still moving, so long as I change as many as possible, many children lives in this community. Running is not only to win money, but to change lives of many people. Up to now, as we speak, my organization have managed to support or to get children to school from humble background, 28 of them who are now in school. So running can change life, and it makes sure that education is an equalizer.
Part to give back to this community and to raise donations from my country. Also, a lot of my friends donated money for the classrooms.
Such incredible support from the community, and I think it's because everyone here knows how valuable school buildings and education are to their community, and they understand that that is exactly what Kosgei is bringing. Sandra and I joined in the last one, and we have seen the buildings that he has built with the support from these races. So he not only talks the talk, but he walks the walk, or he runs the run. And yeah, very excited to be here and to be a part of it.
Ujenzi wa maabara ya kisasa katika shule ya upili ya St Paul's Makongi katika eneo la Ziwa ni jambo la kupigiwa mfano.
Marathon with a purpose have been one of the successful achievement to my community, because this is the third school we are doing for a facility. We did one to Kamngetun Secondary School, and we managed to build 2 classrooms, which is now done. Again, last 2 years with Anchors running with me and also Sandra running with me, we did a twin laboratory to St. Paul Secondary School, Makongi, which already is done. And today, this year, we are here to celebrate another marathon to build 2 classrooms to this school.
Continue with the same spirit to enable other students to be in a great future like for us.
God for using you people to help the community. We are very grateful. The students, the parents, the teachers are very excited. We have been waiting for you, and may God bless you. Even when you continue running, may God bless you and give you more strength to help the humanity.
Isaiah Kosgei ambaye hufanya mazoezi katika mji wa Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet, anapigiwa upatu kwa kukimbia angalau kilomita 150 kila wiki. Mnamo mwaka 2005 aliibuka kidedea kwenye mbio za Kampala International Marathon miongoni mwa mbio nyingine katika upeo wa kimataifa.